Mimi kwa majina naitwa Gift Msuya, katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Tuko hapa leo eneo la Mwenge kwa ajili ya kuondoa mabanda yaliyokuwa yamejengwa katika eneo la wazi ambalo kimsingi limejengwa kwa ajili ya matumizi ya jamii. Hii operation iliamuliwa na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha tarehe 12 mwezi wa 12 kwamba katika maeneo yote yaliyovamiwa na wavamizi kinyume cha utaratibu, basi tufanye operation kwa ajili ya kuwaondoa wale wavamizi ili kurudisha ule utaratibu wa kisheria katika maeneo hayo. Tumeanzia eneo la NSSF kule Mabwepande ambalo lilikuwa limevamiwa na wavamizi wengi ambao tulifanikiwa kumaliza operation hiyo jana. Lakini tukaenda eneo la Islamic Ida kule Mabwepande ambako pia na kwenyewe kulivamiwa, ekari zaidi ya 54 zilikuwa zimevamiwa, eneo ambalo walikuwa wamelitoa kwa ajili ya kujenga chuo. Na leo pia tumeanzia asubuhi katika eneo la, tulikuwa tuende katika eneo la TBA, lakini kwa bahati mbaya tumekuta TBA kule kuna msiba katika maeneo ambayo tulikuwa tuvunje, jirani kulikuwa na msiba pamoja na eneo ambalo tulikuwa tuvunje, hivyo tumepeleka tu message kwamba tulikuja na tutarudi. Tukawapa tu onyo wale wahusika wabomoe wenyewe kama walivyopewa notice. Lakini katika maeneo yote haya tulitoa notice ya kutosha tangu mwaka jana, mwaka huu mpaka wiki iliyopita tumeendelea kutoa notice ili waweze kuvunja wenyewe kwa utaratibu, wapishe maeneo ya wazi yabaki wazi. Na ningependa tu kusema jambo moja, katika halmashauri yetu ya wilaya ya manispaa ya Kinondoni, operation hii ni endelevu. Katika maeneo yote ya wazi na maeneo ya umma tutapita, kama umejenga kinyume cha sheria tutakuondoa. Usipotaka kuondoka mwenyewe basi tutakuondoa. Na hii tunapenda tutume ujumbe maeneo mengine pia ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunapenda kuona maeneo haya yaliyotengwa kwa ajili ya huduma za jamii basi yaendelee kutumika kwa matumizi yaliyokuwa yameainishwa. Hayo maeneo kama yalivyokuwa yameainishwa, kuna maeneo ya miradi, kuna maeneo ya uwekezaji ya manispaa, kuna maeneo ya umma ambayo ndio tunayodili nayo sasa, ambako tayari manispaa inahitaji kwa ajili ya uwekezaji, lakini unakuta maeneo hayo yamevamiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, naweza kukupa mfano eneo la NSSF lilikuwa tayari lina mradi ambao unataka kujengwa, negotiation ziko katika process, lakini tumekuta watu wengi wamevamia, na hata tukitaka kufanya upimaji wa kitaalamu ili kuweza kupanga miji, wale wavamizi wamekuwa wakiriot na silaha na kuweza kuwatishia hata maafisa wetu wasiweze kufanya kazi yao. Kwa hiyo tuliona kwamba tunakoelekea sasa tunaenda katika masuala ya jinai. Watu wanavamia maeneo sio ya kwao, hawayamiliki kisheria, lakini wanaweza kuinyima manispaa kuweza kufanya upimaji na kuendeleza miji, lakini pia kujenga miradi. Kwa hiyo sisi tumechukua hii kama initiative ya kuweza kufuatilia haya maeneo ya serikali yaliyochukuliwa kiholela na kuyarudisha mikononi mwa serikali ili yaweze kufanyiwa kazi ambayo ilikuwa inastahili. Mimi naomba niseme kitu, kama kuna mtu alishawahi kulipa kodi aje na risiti. Akija na risiti sisi tutamlipa fidia ya uharibifu wote huo uliotokea. Lakini kama hauna risiti basi ibakie kuwa kwamba sisi tunatekeleza sheria. Hatuwezi kuchukua kodi katika eneo la open space ikiwa sisi ndo wa kwanza kusimamia sheria na sheria zimewekwa, sisi ndo wasimamiaji, alafu tukaenda kuvunja. Kwa kweli hiyo dada haipo. Au wanajaribu tu kutafuta justification kwa sababu unajua haipendezi kuwavunjia, wala sisi hatupendi kuwavunjia, lakini tunataka kila mtu afate utaratibu. Na kwa kuanza hivi, naamini wengine watajifunza kupitia hii operation na wataweka sawa katika maeneo yao.
Naitwa Mwalimu Ali Mbeha Hassan, ni mwalimu wa hapa Mapambano Education Center, ndio coordinator mkuu wa hapa Mapambano Education Center. Na tuko hapa tangu mwaka 2000. Tuko hapa na tunalipia kodi kikawaida mpaka mwaka jana walipokuja kutuambia utaratibu maalum wa kulipia manispaa. Wakaja manispaa wakatathmini sisi eneo letu hili la Mapambano Education Center, wakatuambia tulipe milioni 6,800,000 kwa mwaka. Tukalipa milioni 1,500,000, tukawaingizia benki na tukawaandikia barua ya kuomba kutupunguzia kiasi hicho kikubwa cha fedha. Na mwaka huu bado tukaendelea tena kukutana na uongozi wa manispaa. Surveyor wa wilaya alikuja hapa miezi miwili iliyopita, wakaja wakasurvey, wakasema watajenga maeneo kwa ajili ya education center ambayo tutakuwa tunalipia square meter moja 30,000.
Bado tukaona hiko ni kiasi kikubwa sana kwetu sisi kama watu watoaji elimu. Tukaomba tena, ndio hii juzi, leo siku ya tatu tangu notice hii imetoka kwa kwamba tubomoe, wanataka kuchukua eneo letu. Lakini sasa je, swali, sisi tumelipia tayari kama sisi Mapambano Education Center tumelipia 1,500,000 benki, na tunavyo risiti zote tunazo tayari, na ambavyo tulishawahi kuandika barua tukaambatanisha tukapeleka mpaka wilayani, na afisa elimu wilaya ya sekondari anajua, na afisa elimu ya watu wazima wilaya ya Kinondoni anajua kwamba na tumeshawahi kulipia kiasi gani, na walishawahi kuja hao wote na wakatuambia tujenge majengo ya kudumu ili tuweze kupewa usajili wa kudumu. Sasa kabla ya hapo tukafuata utaratibu kwanza manispaa, tuone je wao wanatusaidiaje kama manispaa. Wakatuambia inatakiwa tulipie fedha ndio hiyo kwa square mita moja 30,000.